Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia uhai katika siku ya leo tukiendelea na somo letu la tauhid. Katika somo la tauhidi leo tunazungumzia alqismu rabi' walqismu alkhamis, kifungu cha 4 na kifungu cha 5 katika aksami alkufri alakbar, katika vifungu vya ukafiri mkubwa. Yani haya mambo ambayo tunayasoma hapa, ikiwa mtu atayafanya anajitia katika ukafiri mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe. Tunajua kwamba ukafiri unatajwa kwamba kuna ukafiri na imani. Kwa hivyo ukafiri upo na una mambo yake. Miongoni mwa mambo ambayo yanamtia mtu katika ukafiri ni haya ambayo tunayasoma. Na Allah Tabaraka wa Taala amesema, huwa alladhi khalakakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, yeye ndiye ambaye amekuumbeni, katika nyinyi kuna makafiri na katika nyinyi binadamu pia kuna wenye imani, kuna makafiri na wenye imani. Kwa hivyo ukafiri upo na una matendo yake. Miongoni mwa matendo ambayo yanamtia mtu katika ukafiri ni hili ambayo tunalipata katika alqismu rabi', kufuru al-i'rad, ni ukafiri wa kupuuza. Ndugu zangu katika imani, kupuuza kitu ni kukishusha thamani na kukijengea dharau na kuto kukipenda na kukipotezea maana yake. Kwa hivyo kama umelipuuza jambo, ina maana kwamba umelishusha thamani yake, ukalijengea dharau, ukalidharau, lakini pia ukaondosha upendo wako katika lile jambo. Sasa kuna baadhi ya masala ya kiimani, ikiwa mtu atayapuuza anakuwa anaingia katika ukafiri. Mfano, mtu akapuuza imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtu akapuuza swala, akapuuza kitabu cha Allah, maneno ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, walladhina hum biayatina mu'ridhun, wale ambao aya zetu wanazipuuza. Kwa hivyo kupuuza masala katika masaili ya kiiman kunamtia mtu katika ukafiri, kwa sababu kupuuza, neno kupuuza lina ndugu. Ndugu wa kupuuza ni kushusha thamani na kujenga dharau na kuondosha upendo katika kitu unachokipuuza. Wadalilu qauluhu ta'ala, dalili ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili inaonyesha kwamba al-i'radhu ni katika vitu ambavyo vinampelekea mtu akakufuru. Kupuuza ni pale Allah aliposema walladhina kafaru amma undhiru mu'ridhun, na makafiri kwa yale ambayo wanaonywa, kwa maonyo ambayo wanapewa, mu'ridhun, huwa wanapuuza. Makafiri huwa wakipuuza maonyo wanayopewa. Kwa hivyo kitendo cha kupuuza maonyo wanayopewa na manabii, maonyo wanayopewa na wanafunzi wa manabii, maonyo wanayopewa na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila an taquma saa, kwa kadiri masiku yanavyoendelea mpaka kiama kitaposimama, maonyo wakiyapuuza watu, ili jambo la kupuuza maonyo linawatia watu katika ukafiri. Waumini wa kweli hawapuuzi maonyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu, ama hakika waumini ni wale ambao akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala wajilat qulubuhum, basi mioyo yao hushikwa na hofu. Wakitajiwa neno Allah wakaambiwa ittaqillah, mche Allah, moyo unapasuka, unapata hofu, anaacha lile ambalo lilikuwa limpendezi Allah subhanahu wa ta'ala, analiacha, halifanyi muumini. Wajilat qulubuhum, mioyo inapatwa na hofu akihofishwa juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, lakini pia wakisomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala huwazidishia iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wao humtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawamtegemei kiumbe yeyote asiyekuwa Allah.
Kiumbe yeyote katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanamtegemea Mola mlezi muumba wa viumbe pekee. Hii ndo sifa ya waumini. Wakionywa urejea, uyaache yale mabaya ambayo wameonywa kwayo. Lakini makafiri Allah anasema walladhina kafaru amma undhiru mu'ridhun, makafiri kanuni yao ni kupuuza maonyo. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, na kusii wewe pamoja na kujisii mimi nafsi yangu, tukubali maonyo tunayopewa. Tukionywa tuonyeke, tukionywa kama tunaonywa kwa mujibu wa Qur'an tukufu, kwa mujibu wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukipewa maonyo haya tuonyeke na tuache yale ambayo tunataka tuyafanye katika kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusiwe na mioyo migumu, wala tusiwe kama mtu ambaye idha qila lahu ittaqillah, akiambiwa mche Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhadhatihu al-izzatu bil ithmi, anashikwa na morali sasa wa kufanya dhambi. Kama alikuwa anafanya kwa kificho, sasa ndo anafanya waziwazi ili watu wamuone, kwa kuwa tukaonywa. Allah anasema fahasbuhu jahannam, mtu kama huyo inamtosheleza shimo la moto wa jahannam. Kwa sababu gani? Kapuuza maonyo, hivyo kawa kafiri. Kwa ukafiri wake anastahili kuingia katika moto, waliyadhu billah. Allah atuepushe na hilo jambo. Ndugu zangu katika imani, alqismu alkhamis, kifungu cha pili. Qismu alkhamis ni kufuru nifaq, ni ukafiri wa unafiki. Na inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuja kuangalia unafiki maana yake kwa mujibu wa sheria ya dini yetu ya Kiislamu. Unafiki ni nini? Hii ni mada ambayo itafuata inshallah tukimaliza kuzungumzia al-kufru, ukafiri ni nini. Tumezungumzia ushirikina, tumezungumzia ukafiri, sasa tutaingia katika kuzungumzia unafiki ni nini. Kwa hivyo kuna kufru nifaq, ukafiri wa unafiki. Yani unafiki mtu ukamtia mtu katika ukafiri. Unafiki unamtia mtu katika ukafiri. Na ashabu nabi sallallahu alaihi wasallam, na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie, kanu yakhafuna nifaqa fi qulubihim, walikuwa wakiogopa unafiki katika mioyo yao, walikuwa wanaogopa wao kuwa wanafiki. An-nifaq mukhawif fihim wa fi nufusihim, unafiki ulikuwa unatisha katika mioyo yao masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kila Muislamu inatakana an yakhafa an-nifaq, yakhafa an yakuna munafiqan. Kila Muislamu inatakiwa aogope kuwa mnafiki. Unafiki ni idharu shay'in bikhilafi albatin, ni mtu kudhihirisha kitu akaficha, akadhihirisha kitu ambacho kiko kinyume na kile ambacho amekificha, yani kiko kwenye kificho. Mathalan, mtu akafanya idharu al-iman lakini akafanya ikhfa'u al-kufr, akadhihirisha imani akaficha ndani ya nafsi yake ukafiri. Huu ndo unafiki. Anajifanya Muislamu kumbe si Muislamu, anajifanya ana imani lakini kumbe si mu'min. Na ndio maana Waswahili hata mtu ambaye ana maneno ya umbea umuita mnafiki, kwa sababu anadhihirisha mapenzi na upamoja na mtu, lakini ndani ya nafsi yake ni mwongo, hana mapenzi, hana mapenzi nawe, hakupendi, anakuchukia. Lakini akikaa kwako anadhihirisha bashasha na furaha, ndani ya nafsi yake anaficha chuki na ghadhabu na hasadi na aini katika nafsi zake. Waswahili mtu huyu humuita mnafiki. Akiwa na wewe anaongea maneno mazuri, akiondoka kwako akaenda kwa wengine anakusema. Kwa maana akija kwako anadhihirisha tofauti na lile ambalo liko ndani ya nafsi yake. Huu ndo unafiki kwa mujibu wa lugha ya Kiswahili. Sasa katika sheria ni mtu akaficha ukafiri akadhihirisha imani. Tuko naye, tunaswali naye, tunafanya mikakati yote, lakini hayuko na sisi, yuko na kundi linalotupiga vita. Huu ndo unafiki. Unafiki unamtia mtu katika ukafiri ya Allah, unamtia mtu katika ukafiri yenye Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Ad-dalilu qawluhu ta'ala, anasema walladhina, Allah tabaraka wa taala anasema dhalika biannahum, hilo ni kwa sababu hao wanafiki, amanu, hapo mwanzo waliamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, wakatoka katika imani zao, fatubia ala qulubihim, basi Allah alichofanya kuwapa adhabu ni kwamba tabaa Allahu ala qulubihim, Allah akatia kizibo, akatia chapa katika mioyo yao. Allah anasema fahum la yafqahun, hao watu wanakuwa hawaelewi. Wanafiki ni wagumu sana kuelewa, hawaelewi, fahamu inakuwa imeondoka kwao, fahamu ya kufahamu masala inakuwa imeondoka kwao. Unaweza ukaongea masala ya kisheria wasikuelewe hata kidogo, wanayao wanayoyakusudia ambayo ndio yako kichwani. Hii ni sifa ya wanafiki. Tabaa Allahu ala qulubihim, Allah anakuwa ametia nembo, ametia chapa, ametia muhuri katika mioyo yao. Allah atuepushe na wanafiki. Allah anasema dhalika biannahum, hilo ni kwa sababu hao amanu, waliamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, fatubia ala qulubihim, wakatiwa chapa katika mioyo yao, fahum la yafqahun, hivyo hao hawafahamu, hawaelewi chochote. Ndugu zanguni katika imani, unafiki ni katika matendo ambayo yanamtia mtu katika ukafiri, mtu anakuwa kafiri. Na Allah tabaraka wa taala, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema katika hadithi ambayo imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal mu'mina idha adhnaba, hakika mtu mwenye imani akifanya dhambi, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, hutiwa katika moyo wake nukta nyeusi. Muumini akifanya dhambi anatiwa katika moyo wake nukta nyeusi. Fa in nazaa wastaghfara wataba saqula qalbuhu, ikiwa atajivua katika ile dhambi na akafanya istighfari, akasema Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik, Allahumma inni astaghfiruka wa atubu ilaik, akaleta istighfari na akaleta tauba, saqula qalbuhu, moyo wake usafishika, unakuwa msafi. Wa inzada zidat, na ikiwa atazidisha kufanya yale madhambi, zida, basi ni kwamba lile nukta linazidi. Kwa hivyo kama mtu afanyi toba, aleti istighfar, ndio maana tunashauriwa tulete istighfar kwa wingi. Mtu hana muda wa kusema astaghfirullah wa atubu ilaika ya Rabb, hana muda huo, aleti istighfar. Yale majidhambi na lile ni nukta jeusi linazidishwa katika moyo, moyo unazidi kupata mabaka meusi, moyo unazidi kupata mabaka meusi. Mtume anasema hata ta'lu qalbahu, mpaka yale mabaka meusi yanaofunika kabisa moyo wake, moyo unakuwa ni mweusi. Anasema unapofikia moyo ni mweusi, anasema wadhalika ranu alladhi dhakarahu Allahu fi kitabi, na hiyo ndio inakuwa ranu, kutu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika kitabu chake pale aliposema Allah, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, si hivyo hawa hawaelewi, hawafahamu kwa sababu kuna kutu katika mioyo yao. Kwa nini? Ma kanu yaksibuna, kwa sababu ya yale waliokuwa wanayachuma katika madhambi. Yale wanayoyachuma katika madhambi yametia kutu katika nyoyo zao. Dhambi ambazo walikuwa wakizifanya zimetia kutu katika mioyo, hivyo hawaelewi chochote. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema makafiri pia, dhalika biannahum, hilo ni kwa sababu hao makafiri wanafiki, amanu thumma kafaru, waliamini wakakufuru, fatubia ala qulubihim, ikatiwa chapa, ikazibwa katika mioyo yao, fahum la yafqahun. Allah anasema hivyo hawa hawatakuwa na ufahamu. Ndugu zangu katika imani.